Shirika la ndege la Ethiopia Airlines iliyokuwa ikiruka kutoka Addis Ababa imeanguka baada ya kuruka Jumapili asubuhi na kuua watu 157 waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Shirika la habari la serikali ya Ethiopia limesema kuwa ndege hiyo iliyoanguka karibu na mji wa Bishoftu ilikuwa na abiria kutoka nchi 33. Ndege hiyo aina ya Boeing 733 Max 8 ilikuwa ni ndege mpya iliyokabidhiwa kwa shirika la ndege la Ethiopia kwa mujibu wa takwimu za kampuni ya Transporters Civil Aviation. Boeing imetoa tamko la mstari mmoja Jumapili ikisema kuwa Boeing ina taarifa za ajali hiyo na inafuatilia kwa ukaribu kabisa. Kampuni ya Flightradar inayofuatilia ukurasa wa ndege kupitia akaunti yake ya Twitter imesema kuwa spidi ya kuruka wakati ikiondoka uwanja wa ndege, ndege hiyo ya Ethiopia iliteteleka baada ya kuruka. Boeing 737 Max 8 inafanana na ndege iliyoruka Oktoba kutoka Jakarta na kuanguka katika bahari ya Java baada ya dakika chache na kuua watu wote 139 waliokuwa katika ndege hiyo ya Lion Air. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Usisahau kusubscribe na kulike ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazoendelea.